Kawaida kipindi chetu cha Umejifunza Nini kinakujia kila baada ya ibada.
Nzima, sio makundi, sio CS, sio WK, ni watu wote, hata na watoto wanaowaje.
Leo ni Jumapili ya tarehe 11 ya mwezi wa kwanza 2026. Ni Jumapili ya pili toka mwaka mpya ulivyoingia. Tuko hapa TAG Magomeni, Umejifunza Nini inakufikia muda huu ni ya Sentore TV na Magomeni Gospel TV. Mimi ni Frank Leonard Sentore, ungana nami mwanzo mwisho tujue umejifunza kitu gani. Shout out sana.
Kumbe una nguvu hivi Yesu, unatisha hivi Yesu, Yesu, tuimbeni.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Angel Severiani Zimbea.
Angel. Hebu tuambie kwenye ibada ya leo umejifunza nini?
Nimejifunza tumwamini Mungu katika mipango yetu, kwa kila kitu tunachokifanya tumtegemee yeye. Yeye ndo kila kitu katika maisha yetu.
Kwenye somo la Zaburi pale sura ya 121 ni kitu gani umejifunza?
Tumjue Yesu, imani yetu iwe kwake, yeye ndo kila kitu kwetu na msaada wetu utatoka kwake.
Mtumishi ametaja mwandishi wa kitabu cha Zaburi ni nani?
Amtaja nimsahau kidogo.
Sawa.
Kidogo.
Labda tuambie ni jambo gani umejifunza kwenye ile Luka 10 mstari wa 30 kwa habari ya yule mama Msamaria.
Tumejifunza tusidharau, tulisikilize neno la Mungu kwa kila jambo, pia tumtegemee yeye kwa kila jambo.
Ni kitu gani ulijifunza kwa yule mama Msamaria alipomsaidia yule bwana yuko amejeruhiwa?
Nimejifunza tuwe na huruma pia kwa wenzetu, tuwe tuna moyo wa kusaidia, wa kutoa pia.
Tunatamani tujue kitu gani umejifunza.
Tunatubana, si waoga, si waoga.
Waoga wa nini? Si umejifunza lakini na ulikuwepo ibadani. Sasa wewe kitu kidogo tu ambacho umejifunza, hebu ambia watazamaji.
Ni uliza mwingine.
Watazamaji wanakimbia jamani. Wanatukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Nilichojifunza niko darasani kwa watoto.
Ni kwa watoto.
Tuna
Kuna huyo hapa.
kitu tunajadili hapa cha muhimu sana, samahani.
Sasa unajua kipindi chetu kiko live, sasa unatamani nyie mtajadili baadaye. Sawa?
Tunapoongea na endeleza la huyu kwanza kweli.
Ongea basi kwanza na huyo, mimi namalizana naye.
Sawa. Hebu tu share na wewe kidogo. Simama kidogo wakuone watazamaji, maana tuko live hapa. Angalia kidogo kamera.
Kwa nini mimi lakini jamani?
Angalia kamera. Kamera. Hebu tuambie jina lako kwanza kabla hujaendelea.
Jina langu naitwa Ainik. Ainik.
Nani?
Ainik.
Ainik. Majina ya wapi haya?
Nigeria.
Ya Nigeria.
Eh.
Jina nimelikubali sana. Ainik inaonekana kidogo ni mtu wa kushika material. Hebu tuambie umejifunza nini kwenye ibada leo?
Kwenye ibada ya leo mimi nimejifunza swala kwamba tumtazame Yesu kwenye kila kitu ambacho tunakifanya, kwa sababu wote tuko safarini, kuna changamoto mbalimbali hivyo.
Na mwambie mtazamaji kuna vitu amevitaja vitu vingi vingi pale kwenye nilipokuwa nafundisha. Hebu mtazamishe.
Aha, mimi ambacho nimevisikia kwa siku ya leo kwenye hilo somo la mtazame Yesu, cha kwanza ni kwamba tunakutana na changamoto mbalimbali, lakini katika hizo changamoto usimsahau Yesu wako, kwa sababu Mungu yupo katika kila hatua ambayo unapiga, kila changamoto ambayo unapitia. Yeye ndo mlinzi wetu, yeye ndo kila kitu. Kwenye Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho ukisoma sema Daudi aliimba, alitunga wimbo wake kwamba atamwimbia, atainua macho yake atazame mlima, msaada wake kutoka kwa Mungu, si ndio? Alikuwa msaada wake alimtegemea Mungu kwenye kila jambo alilokuwa anapitia. Tukapata mfano kutoka kwenye Luka huyo mistari yetu kuanzia 30 pale mpaka 35, ulipata ule mfano wa wale watu ambao walikuwa wana mpita yule mtu alivyokuwa amenaniliu pale. So yani tulijifunza kwa moyo wa mtu kwenye kumtazama Mungu hivyo, yani unapokutana na hali kawaida za maisha. Kiufupi ni kuhusu maisha tu ya binadamu kawaida.
Nini faida za kumjua Yesu?
Faida za kumjua Yesu, kwanza unakuwa na amani, furaha, alafu kingine una Roho Mtakatifu anakuwa anakuongoza kwenye kila jambo hivyo. Kila jambo ambalo unafanya kuna kumtegemea Mungu.
Una muda gani kwenye wokovu?
Na miaka tangu 2023 na kwa miaka mingapi? Huwa hata wanne hivi.
Kama 3 hivi 4, si ndio?
Huwa
Nini tofauti ya kabla hujaokoka na baada ya kuokoka?
tofauti yangu kabla sijaokoka na saizi naona niko sawa, amani, furaha, hivyo vitu ambavyo nilikuwa sivipati kabla, saizi niko sawa.
Yeah. Mungu akubariki sana.
Amen.
Hebu tukumbushe jina lako.
Ainik.
Ainik. Umemsikia Ainik amejieleza kwa uzuri kabisa na ametupa faida za kumjua Yesu. Tunaendelea moja kwa moja. Tunafika hapa. Tunao wadada wazuri wa Magomeni hapa wanajadili. Tuko live. Tuko live. Tuko live. Kameramani tunaomba usogee kidogo ili tuweze kuona kinachoendelea hapa. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Ana Kivuyo.
Ana Kivuyo. Kameramani unatupata kwa uzuri? Asante sana. Hebu tuambie ni kitu gani umejifunza kwenye ibada siku ya leo?
Nilichojifunza leo ni kumtazama Yesu na kumtegemea Bwana.
Unahisi ni faida gani za kumtegemea Yesu?
Ukimtegemea Mungu na kumtegemea Yesu, maana yake unakuwa na uhakika na safari yako, kwa sababu nilichojifunza kwamba Mungu pekee na Yesu pekee ndo yeye tu ndo hawezi kukukatia tamaa wala kukuchoka katika njia yako, despite ya chochote ambacho utamwambia, utamuita kila siku, he will always be there for you. Mungu tu.
Umewaambia watazamaji vifungu gani leo tumesoma ili akapitie na yeye?
Leo tumesoma Zaburi ya 121. Hiyo Zaburi ya 121 inaelezea kwamba tuinue macho yetu kwenye mlima, msaada wetu utatoka wapi? Utatoka katika Bwana. Kwa hiyo dhahiri inaonyesha kwamba Yesu pekee ndo anaweza kutusaidia. Haijalishi unapitia situation gani, haijalishi umekataliwa, haijalishi umekata tamaa, haijalishi chochote unachokipitia. Wewe piga magoti, talk to God, atakusaidia. Yeah, ndio nilichojifunza.
Mungu akubariki.
Amen.
Tumejifunza tumtazame Yesu.
Yeah. Hebu muelezee mtu ambaye hajafika leo kidogo kwa ufupi apate kwenye somo hints kidogo.
Somo la leo lilikuwa linasema tumtazame Yesu Kristo. Tumesoma kitabu cha Luka mstari wa sura ya 23.
Sura ya 10
Sura ya 10 inasema
kama mstari wa 30 kama sikosei. Au?
kile kisa cha yule Msamaria mwema aliyemsaidia mtu pale alipopigwa na vibaka.
Yeah.
Kimetufundisha tuwe wa kumtegemea Mungu. Cheki makuhani walimpita, ila Msamaria mwema ndiye aliyemtoa pale. Sana wewe ukawe Msamaria mwema ndani ya maisha yako.
Ubarikiwe sana.
Barikiwa.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Geoffrey Mans.
Geoffrey. Mungu akubariki. Bwana, tunaendelea na kipindi chetu. Leo somo ni kukumbushe tu kama ilivyoweza kusema, somo lilikuwa ni kumtazama Yesu. Tumesoma katika ile Zaburi ya 121 na kuendelea, lakini pia tumeangalia katika kitabu cha Luka mstari ule wa 10, ile sura ya 30. Nishachapia. Ngoja tusikize wanasemaje hawa. Bila shaka atakuwa anakumbuka. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Sultani.
Fatuma. Hebu ambia watazamaji ni kitu gani umejifunza kwenye ibada ya leo?
Nimejifunza vitu vingi kwa kweli. Nimefurahia ibada. Nashukuru Mungu nimejifunza vitu vingi.
Ampe kwa ufupi kidogo. Kuna mtu hajaweza kufika lakini kupitia kipindi hiki huwa anapata wasaa wa kujifunza zaidi.
Kiukweli kuvielezea sitoweza. Ila nashukuru Mungu nimejifunza vitu vingi. Kama mimi nilikuwa tu kwenye dini zingine huko. Ila nimeokoka hapa, nimebatizwa, jina langu la ubatizo natumia Dines. Sema jina la Fatuma bado nalitumia kwa sababu ndo sijalibadilisha kwenye namba yangu ya zaka, bado nalitumia hilo. Amina. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ibada nimeipenda na nafurahia mafundisho ya hapa. Pia nina shuhuda yangu ila bado sijapata muda wa kutoa shuhuda, ila nashukuru Mungu siku ikifika nitatoa shuhuda.
Unaweza kutupa kwa ufupi kidogo ushuhuda wako?
Shuhuda yangu mimi nilikuwa kuna vitu navifanya ambavyo havimpendezi Mungu. Mimi nilikuwa nakodishwa. Naenda kuwasuta watu kama hivyo, nawasuta watu, nikiambiwa mtu ende kamshughulikie mtu namshughulikia kweli. Alafu najikuta vitu nafanya, afu mimi na mabinti wakubwa nyumbani. Kwa hiyo watoto nakuwa hivyo haiwapendezi. Nakwambia mama wewe ni mkubwa, sisi watoto zako ni wakubwa, kwa hiyo vitu unavifanya sio vitu vizuri. Kwa hiyo nikawa naenda kwenye dini yangu huko na nawaelezea yani wanifanyie maombi labda ninaweza nikaacha, kuacha mwenyewe nikawa nashindwa, vikaa vigumu. Nikawa ndo nimeamua kuokoka. Kuna mtu alinielekeza anasali hapa, tukawa naishi naye jirani. Nikawa nimeanza kuabudu hapa toka mwaka juzi mwezi wa 11. Mwaka jana mwezi wa 6 nikabatizwa hapa. Kwa hiyo nashukuru Mungu vile vitu nimeviacha, na vitu vingi nilikuwa nafanya kazi ya UMC, shughuli za uswahilini, nilikuwa nafunda wali, yani vitu vingi nilikuwa navifanya, mambo ya mikoba mikoba kwetu, mila. So nashukuru Mungu vyote nimeviacha. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Nini unaona tofauti kabla na sasa hivi?
Tofauti na uona kwa sababu hata kwenye maisha yangu binafsi nilikuwa naishi maisha magumu sana, magumu kiasi kwamba hata usiku nikiamka kuomba najikuta naacha kuomba, nafikiria simu yangu itaita saa ngapi niende kwenye yale mambo ya kukodiwa kodiwa kwenda kusuta watu. So toka niokoke nimeona imebadilika, sioni simu za vile, naishi vizuri na mume wangu, tunaishi vizuri kwa amani na upendo, na nikiamka kuomba naomba kweli. Sio kama mwanzo nilikuwa naomba na kama naigiza, naomba najikuta ngoja niachane nacho kwanza niangalie kama kuna simu yoyote imeingia vile vitu. Kwa mabadiliko nashukuru Mungu yapo.
Kwa hiyo ulikuwa unapewaga pesa kabisa kwa ajili ya shughuli.
Nilikuwa nalipwa mimi, nakodiwa, naenda namsuta mtu, nalipwa hela narudi nyumbani. Nakodiwa labda twende ukafanye, na nilikuwa na uwezo kuwakusanya wamama hata 30 na wafundisha vitu vyangu ambavyo mimi navijua vya kimama mama. Laiti ningekuwa maana nawakusanya na wafundisha neno la Mungu, ningewakusanya wengi, lakini nilikuwa nawakusanya kuwafundisha hivyo vitu, mambo ya kuishi na wanaume. Mtu akiniambia mimi mume wangu hivi na hivi namshauri, lakini ushauri wangu ulikuwa unakuwa sio mzuri, naambia achana naye, fanya hivi fanya hivi. Sasa hivi nashukuru Mungu nimeacha, nafanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu kwa kweli. Japo familia yangu upande wa kwa babangu ni Waislamu wote, lakini nimesimama.
Mungu akubariki.
Naambia mimi sasa hivi nimeokoka, nampenda Yesu na jina lenu nimeachana nalo, japo nikienda wanalitumia.
Amina.
Amina.
Umesema unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Fatuma Sultani, sasa hivi naitwa Daines.
Sasa hivi Dainis.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ubarikiwe.
Amina.
Umemsikia Daines alivyojieleza. Huo ni ushuhuda wake mfupi tu kutokana na somo la leo. Amejifunza vitu vingi na amefunguka katika kuzungumzia maisha yake, na somo la leo limemgusa, kaamua alete ushuhuda kwa sehemu ya kwa ufupi, lakini tutaendelea na ushuhuda wake kipindi kijacho. Tunaendelea kama kawaida kuhoji watu. Tunaendelea na kipindi chetu. Naona mama baada ya ibada hapa yuko vizuri, anaweka mambo vizuri. Lakini kabla hajaendelea na shughuli yake tunatamani tumsikie amejifunza kitu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anaitwa nani?
Naitwa Rehema Upriska.
Rehema, kwenye kipindi cha leo tunatamani atujue umejifunza nini kwenye ibada ya leo.
Leo kipindi ambacho cha leo nimejifunza yani kumtumaini Mungu, yani Mungu kumtumaini yeye kwenye kila changamoto ambayo unaipitia kwenye maisha yako, vile vile kwamba Mungu ni mlinzi wetu. Kidogo mhubiri aligusia kwenye vitu kuhusu imani na ulinzi na kumtumaini. Hivyo
Mtumishi wa Mungu ameongelea kuhusu ile story ya Msamaria mwema. Unahisi ni kwa nini alimpiga yule aliyekuwa msafiri?
alifanyaje?
Yule Msamaria mwema aliyempiga yule msafiri mpaka akamtia jeraha. Unahisi ni kwa nini?
Yani Msamaria mwema alisaidiwa.
Ndio aliyesaidiwa.
Yes.
Alisaidiwa na nani?
Yani mtu ambaye alikuwa amefanyiwa tukio, Msamaria mwema alipita akamuona ndo akamsaidia.
Kwa hiyo aliyesaidiwa ni msafiri au Msamaria mwema?
Msafiri.
Msafiri.
Yes.
Ambaye saidiwa na nani?
Nini?
Alisaidiwa na nani?
Na Msamaria mwema.
Wewe kwenye funzo hilo ni kitu gani una note kama wewe?
Yaani tunatakiwa na sisi kama nani wa watu ambao tumeokoka, tunatakiwa tuwasaidie watu ambao unajua kabisa huyu anahitaji msaada, unatakiwa umsaidie, usimwache labda unajua kabisa ili labda Anapitia changamoto fulani na wewe una uwezo wa kumsaidia huyo mtu, ndio usamaria ambao unatakiwa ufanye. Unamsaidia ili apite katika ile changamoto. Kama ni mgonjwa hana hela kwenda hospitali, unatakiwa unampeleka hospitali, unamlipia matibabu. Kama ana changamoto ambayo kwamba pesa hana, unamsaidia. Ndio usamaria wema wenyewe.
Mtumishi wa Mungu amezungumzia kuhusu kitabu cha Zaburi. Zaburi iliandikwa na nani?
Zaburi iliandikwa na nani? Zaburi sikumbuki bwana.
Mwandishi wa kitabu cha Zaburi mkumbuke?
Simkumbuki. Si ni Daudi, si nini? Daudi.
Takuwa Daudi. Alikiandika akiwa wapi? Maana amesema
Hiyo ndo sijui kwa kweli. Kaandika akiwa polini, shambani, si wapi, sijui.
Lakini nakumbuka ni Daudi.
Najua
Mungu akubariki sana.
Amina, ila mwenyewe hapo sidhani kama ungekumbuka kama alikuandika Daudi.
Ndugu mtazamaji, au utatupa komenti yako hapo, tuambie kitabu kiliandikwa na nani cha Zaburi na alikiandika akiwa wapi. Yeye amesema ni Daudi. Je, amepatia au hajapatia? Tunaendelea. Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani mtumishi?
Naitwa Chesco Mushi.
Chesco Mushi.
Ndio.
Hebu tuambie kwenye ibada ya leo kitu gani umejifunza?
Kwenye ibada ya leo nimejifunza kuhusu Parani na kumtazama Yesu. Ndio.
Hebu muelezee mtu ambaye hajaweza kufika leo ajue ni Parani. Unaposema Parani unamaanisha nini, na unaposema kutazama Yesu ni unakuwa unazungumzia engo gani?
Mhubiri wetu wa leo Pastor Dickson Mark, mkazo wake aliweka kwenye kumtazama Yesu. Alituonyesha namna ambavyo lile nyoka, namna ambavyo wana wa Israeli walipata nafasi ya kutokewa na ya kupata mafunuo kwa mtumishi wa Mungu Musa, kuwaeleza kwamba wamtazame nyoka wa shaba. Kwa hiyo mhubiri wetu wa leo alionyesha kwamba nyoka wa shaba kwa kipindi kile, kwa sasa hivi ni tafsiri ya Yesu kuangikwa Golgotha.
Yeah.
Ndio kitu nilichoelewa. Kwa hiyo nilielewa katika kila kitu, katika mambo yote na katika vitu vyote ambavyo tunapitia, tumtazame Yesu.
Tazama Yesu.
Yes.
Mhubiri amezungumza ile Zaburi ya 121, akamtaja mwandishi wa ile Zaburi. Mwandishi ni nani?
Mwandishi wa Zaburi
Ile 121.
Daudi.
Daudi. Aliandika akiwa wapi? Amesema mtumishi wa Mungu leo aliandika.
Mimi somo nimekutia katikati.
Yeah.
Yaani nimekutia katikati kutokana na majukumu, lakini kama kumbukumbu zangu ni sahihi, mimi nilimkutia akiwa anafafanua ile mistari, ndio maana akiwa mstari wa pili na kuendelea ndio nilichojifunza mpaka mwisho.
Aha. Hebu malizia kidogo kwa habari ya wana Israeli pale Parani pale. Kuna vitu ameongeongea pale, kuna mtu anatamani asikie kidogo.
Kwa concept ya mhubiri alisema Parani ni jangwa, na akatembelea katika mfumo wa kimafunuo, akaeleza namna gani Parani inaweza ikawa ni nini.
Yeah.
Akasema Parani inaweza ikawa ni dhambi zinazokuzonga, Parani inaweza ikawa ni changamoto, Parani inaweza ikawa ni mapito, na akasema kila mtu ana parani yake. Kwa hiyo mhubiri alikuwa anatuonyesha kwamba ijapokuwa kuna parani, lakini kuna nyoka wa shaba.
Yeah.
Ndio maana nimesema akaleta tafsiri ya Golgotha kwamba watu tumtazame Yesu akiwa wapi? Aliangikwa msalabani, ambapo ndo Golgotha.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana mkazo wake wa somo sasa wa tumtazame Yesu ukawa unakamilika hapo. Ndio alianzia kule kwenye kitabu, alianzia kule kwenye Agano la Kale, akaelezea namna ambavyo uhusiano wa Agano la Kale ulikuwa kwenye zile taarifa zetu za msingi kwamba wana wa Israeli ilikuwaje, nini kilitokea, na Agano Jipya kwenye akafundisha kitabu cha Luka pia akaelezea habari zile za Msamaria, za yule mtu Msamaria alivyomsaidia yule mtu ambaye alipigwa na wanyang'anyi, akaeleza. Ndio akaja mwishoni kule akamalizia hapo ambapo nimesema mwanzoni.
Aha. Bila shaka umeunganisha matukio vizuri, mtazamaji ataelewa alichokielezea.
Utukufu kwa Mungu.
Amina, Mungu akubariki sana. Mtazamaji wetu anahitimisha Bwana Chesco. Mpaka hapo tutakuwa hatuna la ziada. Nadhani tukutane katika vipindi vijavyo. Hii ni Sentore TV na Magomeni Gospel TV. Mimi ni Frank Leonard Sentore. Shauti sana utufuatia katika mitandao yetu ya kijamii. Amen.
Kumbe una nguvu hivi.